Karibu tena mwanachama wa chaneli hii. Leo nimekuletea video itakayokuwezesha kufahamu jinsi ya kubadilisha akaunti yako ya Facebook, akaunti ya kawaida kuwa akaunti ya biashara au akaunti yako ya kawaida kuwa page. Akaunti ya biashara maana yake ni kwamba ni akaunti inayoweza kuwa inalipwa, akaunti itakayokuwa inalipwa. Utakuwa ukiposti video inayoanzia dakika 3 na kuendelea, unaingia kwenye mfumo wa malipo. Ukiposti picha unaingia kwenye mfumo wa malipo. Sasa leo nitakufundisha jinsi ya kubadilisha akaunti yako ya Facebook kuwa akaunti ya biashara. Kitu cha kwanza utaingia kwenye application ya Facebook. Ukishaingia kwenye application ya Facebook, utakuja sehemu ya profile picture yako. Utakuja sehemu ya profile picture kama hapo jinsi ilivyo. Ukija hapa kuna sehemu hapo wameandika add to story, kuna sehemu ya pili hapo wameandika edit profile, na sehemu ya mwisho pale kuna vidoti vitatu. Utakuja hapa kwenye vidoti vitatu utakliki hapo. Baada ya hapo utakuja sehemu, kuna hapa kuna mtiririko wa vitu vingi, follow setting, kuna profile status, kuna vitu vingi vingi. Kuna sehemu ameandika hapo search, chini yake hapo ameandika turn on professional mode. Utakuja sehemu iliyoandikwa turn on professional mode, hapo kuna alama kama ya kibriefcase au kibegi fulani hivi, pameandikwa turn on, not turn on professional mode. Utakuja kubonyeza hapo. Ukibonyeza hapo utaingia sehemu hii iliyoandikwa turn on professional mode, chini yake umeandika get paid for your content. Inayofuata ameandika see content sites, pengine ameandika let more people follow you. Chini yake hapo wameandika turn on, na chini yake kabisa wameandika learn more. Utaenda sehemu walioandika turn on, utaklik hapo, utabonyeza hapo turn on. Unaona hapo ina load, na mwisho wa siku tayari akaunti yako itakuwa imebadilika na kuwa akaunti ya biashara. Kwa hiyo ukirudi nyuma unaweza ukafanya settings zingine hapo kuongeza, unaweza ukaongeza kwa mfano taarifa zako, unaweza ukaongeza vitu vingi. Kuna settings nyingi ambazo unaweza ukafanya hapo. Kwa mfano kama kuna ku add cover photo, kuna sehemu ameandika select your profile category, kuna add profile picture, kuna add your bio. Kuna vitu vingi unaweza ukafanya kuiboresha zaidi, lakini hadi kufikia hapo akaunti yako tayari imeshabadilika kutoka kwenye akaunti ya kawaida hadi kuwa akaunti ya biashara, akaunti ambayo inaweza kuwa inakuingizia kipato. Kwa hiyo kufikia hapo utakuwa umekamilisha kubadilisha akaunti yako kutoka kwenye akaunti ya kawaida kuwa akaunti ya biashara. Na moja kwa moja wale friend wako ambao ulikuwa nao wanakuwa converted kuja kuwa followers, na wale ambao ulikuwa na wale ambao wewe ulikuwa umewatafuta kama friend watakuwa converted na kuja kuwa kama watu uliowafollow. Kwa hiyo unaweza ukarudi nyuma ukaangalia hapo tayari imeshabadilika. Kwa mfano hapo ya kwangu imeandika 3.9K followers, wakati mimi wale niliokuwa nimewaomba warafiki wamebadilika, wamekuwa following, kwamba ni watu niliowafollow. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukaendelea kufanya settings zingine na kuiboresha zaidi ili iwe imekaa kiprofessional zaidi. Asante ndugu mtazamaji, kama umefurahia video hii na umejifunza jambo, usiache kusubscribe. Subscribe ili kila ninapo-upload video zingine nyingi uwe unapata taarifa na kuja kujifunza pamoja nami. Lakini pia nakuomba ushare kwa watu wengi wanaohitaji pia kujifunza jambo hili, Unaweza ukashare video hii kwa marafiki, ndugu jamaa na marafiki, ili nao pia wapate kujifunza. Asante sana kwa muda wako. Karibu tena siku nyingine. Bye bye.